Kwingineko katika Siha na Maumbile hii leo tunaangazia ugonjwa wa baridi yabisi inayoathiri kinga ya mwili, yani rheumatoid arthritis. Mwanahamisi Hamadi alizungumza na Daktari Joab Momanyi wa kituo cha matibabu cha Equity Afya eneo la Ruaka na kutuandalia yafuatayo.
Siha na Maumbile ikiletwa kwako na Equity Afya.
Kadri mtu anavyozidi kukua na kuingia katika utu uzima, magonjwa mbalimbali yanayoshambulia mwili huanza kujitokeza kutokana na kinga ya mwili kuanza kupungua. Ugonjwa huu wa rheumatoid arthritis ni mojawapo ya magonjwa hayo, huku wanawake wakionekana kuwa katika hatari zaidi ya kuathirika.
Haswa haijatambulika kwamba ni nini haswa kinachangia, ila ugonjwa huu unaitwa autoimmune, yaani ni mwili wenyewe unaanza ku affect zile tunaziita zile cells au tissues za kawaida. Itakapoathiri sasa zile cells zinaanza kubadilika, zinaacha kuwa ziko laini, zinaanza kusagika. Kwa hiyo mtu anaanza kupata maumivu na anaanza kuvimba
Na pindi ugonjwa huu unapoanza, viungo kadhaa huathirika zaidi ikilinganishwa na vingine.
kwenye mikono, miguuni, uti wa mgongo na hata kwenye nyonga. Viungo hivyo anavimba, alafu pia zinaweza zikawa vya joto. Kwa wakati anafanya kazi anapata uchovu huu ambao ni uchovu wa mwili mzima, lakini haswa uchovu huu unakuja pamoja na maumivu ya viungo ambavyo vinahusika.
Maumivu ya viungo yakiwa ishara moja ya ugonjwa huu.
Kwenye mikono anapata kwamba anaanza kupata uvimbe kwenye joints za vidole. Anapata uvimbe ambao ni mgumu na vidole vinaanza kupinda kuelekea upande mmoja. Kama ni mkono wa kushoto unapinda kuelekea upande wa kushoto, na wa kulia unapinda kuelekea upande wa kulia.
Na japo chanzo chake halisi hakijabainika, wanaofanya kazi ngumu za mikono kwa muda mrefu wameonekana kuwa katika hatari zaidi ya kupata tatizo hili.
Inaathiri watu ambao wana umri zaidi na watu ambao wanafanya kazi zaidi, kwa mfano wakulima ambao wanashinda shambani siku nzima.
Dalili za ugonjwa huu huenda zikafananishwa na maradhi mengine yanayoathiri viungo na mifupa, na ndiyo maana wataalamu wanasisitiza mtu afanyiwe uchunguzi, haswa iwapo ishara zinaanza kujitokeza.
Kwanza kuna picha ambayo ni x-ray, mtu anaweza akapiga picha hapo hapo utajua kwamba hii ni rheumatoid au sio rheumatoid arthritis. Vipimo vingine ni kama vile kuna kipimo cha damu ambacho ni rheumatoid factor. Kikiwa positive ina maana ana rheumatoid arthritis. Kipimo kingine cha damu ambacho huwa kinafanyika ni antinuclear antibodies. Hicho kipimo huwa pia kinaonyesha kwamba ana arthritis.
Na mbali na vipimo, ni vyema kujikinga ama kuudhibiti ugonjwa huu kabla haujaleta madhara mwilini.
Mbali na vipimo, hali ya maisha, mtu asiwe anafanya kazi ambazo ni ngumu zaidi kwa muda mrefu, huwa mwisho wa siku zinakuja zinaathiri viungo vyetu. Vingine pia ni kupunguza kilo za mwili. Mtu akipunguza kilo za mwili, angalau hizo joints na zinapata unafuu. Kwenye vyakula, mtu anafaa awe na healthy diet. Sio anakula vyakula ambavyo tunaita junk food kila mara. Alafu awe anapata supplements za kutosha.
Na muhimu zaidi ni kujua kwamba ugonjwa huu ni wa maisha na hauwezi kuponywa kabisa. Hivyo basi ni vyema kutilia maanani ushauri wa daktari na kuzingatia kila hatua unayoelekezwa. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Siha na Maumbile imeletwa kwako na Equity Afya.